Kigogo, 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 kigogo. Nimemtaja mara tano hapa. Ndivyo ambavyo pia ameandika mambo matano kuhusiana na mwekezaji ndani ya klabu ya soka Simba, Mohamed Dewji, aka pia Mohamed Enterprises, kwa kile ambacho anakifanya kuhusiana na uwekezaji wake, lakini pia ni mfanyabiashara maarufu. Amekuwa pia akizungumza sana pia katika mambo mbalimbali, pengine kuhusiana na club ambayo anaidhamini. Kwa hivyo mashabiki wamekuwa wakizungumza mengi sana kuhusiana na Mohamed Dewji. Sasa Kigogo ambaye Kigogo namzungumzia 2014, yule ambaye ana ile blue tick yenyewe kabisa, yule mwenyewe Kigogo ambaye mara nyingi amekuwa akifuatilia habari nyingi na watu wengi kabisa walikuwa wakimpa imani sana kuhusiana na habari mbalimbali ambazo anazitoa. Amezungumzia masuala matano sana kuhusiana na taarifa ndefu kabisa ndani ya klabu ya soka ya Simba, yani public notice investigation kuhusiana na taarifa za klabu ya soka ya Simba. Sawa bwana, taarifa mbalimbali kabisa za kiuchunguzi, watu wafahamu kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Sasa yeye ameandika yafuatayo Kigogo, naomba kabisa uyasikilize na uyafuatilie sana kuhusu ambacho yeye anatilia mashaka uwekezaji wa Mo, na anasema kabisa yani Mo uwekezaji wake una mamlaka makubwa kabisa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ameandika hivi ya kwanza Kigogo ameandika hivi: nimesoma hizi peji zote 87, nimehitimisha kuwa Mo ni tapeli, anakwenda kuua hii club. Ni hawataki tu kusoma na kuelewa. Hakuna mtu, hakuna kitu humu. Kaandika hivyo ya kwanza hapo, lakini pili kaandika hivi Kigogo alinunua Singida United ikafa, alinunua pia Mbagala Market ikafa, alinunua pia Africa Lion wakafa. Sawa eh? Simba itakufa tu, Mo ni tapeli. Huyu hapa ni Kigogo, kauli yake pia nyingine ambayo ameweza kuitamka hapa na amezungumza hivyo. Anazungumzia pia Mbagala Market ya Dar es Salaam, Singida pia ambayo yenyewe ilishuka daraja. Mo pia alisha kuhusishwa kuendesha club ama kuisimamia pia. Lakini Africa Lion kwa unafahamu sasa hivi wako wapi? Wapo kabisa katika madaraja ya chini kabisa katika mpira wa Tanzania. Lakini Kigogo pia kauli yake ya tatu nyingine ambayo ametuachia hapa hii leo ameandika hivi: Mo tapeli. Sawa eh? Mo tapeli ameandika hivyo Kigogo, na akamalizia pia na taarifa nyingine hapa ama kauli yake nyingine ambayo ametuachia, ameandika hivi: kwa Kiswahili ni hivi, taarifa kwa umma juu ya uchunguzi wa mabadiliko ndani ya Simba Sports Club. Nikisema Mo ni tapeli watu wanachukia. Haya, someni paragrafu ya mwisho muone utapeli aliofanya waziwazi. Yaani huyu ni wa kutupa jela wala sio kumvalisha kanga tena. Sawa eh? Ameandika hivyo, na kwa lugha ya Kiingereza pia imeandikwa hapa kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza Kigogo. Sawa eh? Kuhusiana na hiyo taarifa ya kusema kwamba Mo ni tapeli. Sawa bwana, kwa hiyo unaweza ukatafuta hiyo taarifa ikiwa imeandikwa kwamba Fair Competition Commission, maana yake ni kwamba ile tume ya ushindani wa biashara ndio imetoa hiyo pata, yani wana hiyo taarifa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba na uwekezaji wa Mo kuhusiana na hisa ambazo anamiliki bwana. Sawa, tumekupa kabisa hizo hapo nyepesi sana. Endelea kuwa na sisi, lakini hizo ndo kauli tata ama kauli ngumu ambazo amezungumza Kigogo.